Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, karibu sana mtazamaji wa BinaTv, najua unaenjoy sana kupata update zote ambazo kila siku tuko hapa kuweza kusogezea wewe mtazamaji wa BinaTv. Moja kati ya habari ambayo imesababisha kusogezea habari ni kuhusiana na video ambayo Harmonize amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo nimekuwekea hapo juu unaitazama. Ni moja kati ya video ambayo imeenda viral sana today bwana. Yaani ukizungumzia video ambazo zimeenda viral, huwezi kuitaja hii, huwezi kuiacha kuitaja hii ya Harmonize. Ni video ambayo inaonyesha Harmonize yuko kwenye mitaa fulani hivi ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, lakini pia inaonyesha ni upendo gani ambao mashabiki wa Harmonize walionao kwa Harmonize. Inaonekana jinsi gani ambavyo Harmonize anavyogawa pesa kama unavyoona hapo kwenye hiyo video ambayo nimekuwekea hapo. Inaonyesha Mnyamwezi ana upendo sana na mashabiki zake, lakini pia baada tu kuwa ameposti hii video amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Go East Africa, go West, hakuna mziki kama Bongo Flava. Hayo ni maoni ya Mnyamwezi kutoka kule Konde Gang. Anakuambia kuwa uende East, uende West, hakuna mziki ambao ni mzuri zaidi kama Bongo Flava. Lakini pia amehitaji Novemba 24, nadhani Novemba 24 atakuwa na show jijini Dar es Salaam. Lakini pia kama unavyojua, Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao akienda mtaani alikuwa anagawa pesa kinoma noma. Lakini pia tumeona mbalimbali, tumeona baadhi ya video zake mbalimbali ambazo akiwa anatembea barabarani anakutana na watu ambao hawajiwezi, anagawa pesa. Ni kitu ambacho Mnyamwezi amekuwa nacho moyoni mwake. Lakini pia tumeona Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao anashika mkono wasanii wenzake, anawavusha kwenye sehemu mbalimbali. Tumeona pale Konde Gang walishakuwepo wasanii wengi wengi, lakini mwisho wa siku wamejizolea majina yao, lakini mwisho wa siku wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi. Hivi tunamjua Harmonize ana msanii kama Ibra ambaye mpaka sasa hivi anafanya vizuri zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava bana. Sasa baada ya kuwa amepost hii video, imeonekana jinsi gani mashabiki walivyokuwa na upendo mkubwa sana kwa Harmonize, lakini pia jinsi gani Harmonize amekuwa na upendo mkubwa sana kwa mashabiki zake. Nikawa nipitie kwenye comment nione mashabiki wanasemaje baada tu kuonekana Harmonize kwenye mitaa ya Kariakoo, na mwisho siku anagawa pesa kinoma noma. Huyo anakwambia anaitwa Salafi, anakwambia Harmonize una moyo wa kipekee kinoma noma. Huyo anakwambia umetisha kinoma Mnyamwezi, hauna baya. Lakini huyo anakwambia anaitwa Sarafina, ameweka pale pia emoji tena ya fire. Huyo anaitwa Online Fail, anakwambia ameweka pale alama za king kuwa Harmonize ni king. Anakwambia Konde Gang forever. Huyo anakwambia hakuna mziki mzuri kama mziki wa Kongo, umetudanganya wewe. Huyo anakwambia mbona Harmonize ufiki huku kwetu Shinyanga. Huyo analalamika kuwa Harmonize haendi Shinyanga. Huyo anakwambia new Mbagala, wewe uje Mbagala. Lakini anakwambia njoo ujione movie kali zote ambazo Harmonize amekuwa anazicheza. Huyo anakwambia Konde Gang bana, hamna baya. Huyo anakwambia Konde Gang. Huyo anakwambia una moyo wa kipekee sana Harmonize. Huyo anakwambia mbona uachi ngoma jipya Harmonize. Huyu ni shabiki wa Harmonize, anaomba ngoma mpya kutoka kwa Harmonize. Huyo anakwambia umetisha kinoma noma Mnyamwezi kutoka kule Konde Gang. Lakini huyu anakwambia Konde Gang mkoje jeshi. Huyo anamsalimia Harmonize, anakwambia mkoje jeshi. Hizi ni video ambazo Harmonize ameweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia imeonekana ni jinsi gani mashabiki zake walivyokuwa na upendo mkubwa sana kwa Harmonize, lakini pia imeonekana jinsi gani Harmonize amekuwa na mshikamano mzuri na mashabiki zake. Ameonekana jinsi anavyo move hapa Kariakoo, imeonekana mashabiki wengi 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 kijiji wanamfuata kwa nyuma, lakini pia ameonekana akiwa na upendo mkubwa sana, anampa mama ntilie hapo hela kiasi iweze kumsaidia kwa moja mbili tatu. Lakini pia na wewe una comment yako unatamani kushare na sisi. Yes, lakini tukienda upande wa pili tukiachana na Harmonize baada ya kuwa amefanya balaa sana mitaani jijini Dar es Salaam maeneo ya Kariakoo bana. Moja kati ya habari tena nyingine ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, huwezi kuacha kumtaja msanii Rayvanny. Siku ya leo vipengele vya tuzo ya Grammy vimetangazwa, na habari nzuri kwa Bongo Flava ni kwamba ngoma ya Mama Tetema Maluma vs Rayvanny imeingia ndani ya tuzo za Grammy 2024. Wimbo huu umeingia kupitia album ya Maluma iitwayo Don Jack katika kipengele cha Best Latin Pop Album.
Mama Tetema ni track namba 21 katika albamu hii ya Maluma ambayo inaenda kwa jina la Tom Jam. Lakini mbali na hivyo, producer S2kizzy ndio alitengeneza ngoma hii, hivyo na yeye yumo kama mtayarishaji wa wimbo huu. Unahisi wasanii kutoka Tanzania wanaweza kutoka na chochote? Maana ndiyo itakuwa kwa mara ya kwanza kutoka Tanzania kuona msanii kashinda tunzo ya Grammy bana. Kama unavyojua kumekuwa na vitu vingi sana, lakini pia tumeona wengi wa Niger wamewini sana kwenye hizi tunzo za Grammy ambazo zinakuja kutolewa huko 2024 bana. Saa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa story kubwa sana ni maneno ambayo Davido na Wizkid wamekuwa wanarushiana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa tu hizi tuzo za Grammy zimetolewa bana. Mambo yamekuwa ni mengi sana, kama unavyojua msanii kama Davido na Wizkid wamekuwa na ugomvi mkubwa sana kama ambao wako nao Diamond Platnumz na Alikiba hawa Tanzania. Kitu ambacho kimekuwa ni gumzo zaidi ni baada tu hawa wawili kuwania kwenye tuzo za Grammy ambapo wanawania Best ya Africa Artist kwenye albamu zao ambazo wamekuja kutolewa. Kama unavyojua kumekuwa na maneno ambayo yanatupiana kati ya Davido na Wizkid, lakini pia makomenti mashabiki wamekuwa wanaponda huku, lakini pia wanaponda kwa Davido, wanaponda kwa Wizkid, kitu ambacho kimekuwa ni gumzo sana nchini Niger. Sasa bwana, ukiachana hivyo, hapa Tanzania tumewakilisha na msanii kama Rayvanny, lakini pia kwa watayarishaji, nazungumzia maproducer ambao wameweza kuingia kwenye hizo tunzo bana, ni S2kizzy kutoka hapa Tanzania. Lakini pia naye kwenye peji yake ya Insta story leo ameshuka ujumbe mzito sana baada ya kuwa hizi tunzo zimetolewa. Ametoa shukrani kubwa sana kwa Rayvanny, lakini pia ametoa shukrani kubwa sana kwa msanii kama Maluma ambaye ameweza kuona ubora wa nyimbo ya Tetema akaweza kuingiza kwenye album yake ambayo inaenda kwa jina la Don Jazz, moja kati ya album ambayo imefanya vizuri zaidi kwenye East Africa na duniani kote, kwa sababu tumeona Rayvanny amekuwa ameitwa kwenye show za Maluma na Hamisa kinoma noma. Mwisho siku tumeona Rayvanny anashinda tunzo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Rayvanny kuweza kuingia kwenye hizo tunzo. Lakini pia tumeona Rayvanny kwenye Insta story alishare moja kati ya clip ambayo wanasherehekea studio sana sana baada ya kuwa tu ameingia. Tumeona Diamond hajaingia, tumeona Harmonize hajaingia, tumeona Ali Kiba hajaingia, lakini baada ya tu kuwa Harmonize na Rayvanny ameingia, imeonekana kitu kikubwa sana kutoka kwenye muziki wa Bongo Flava. Tukirudi kule kule kwa Harmonize, na yeye amesindikiza kwa caption kubwa sana baada ya kuwa ameposti moja kati ya video ambayo anafuatiliwa na mashabiki wanaonyesha upendo mkubwa sana kwake, akawa amesindikiza na caption anasema kuwa East na West hakuna mziki mkubwa sana kama mziki wa Bongo Flava. Inaonekana ni jinsi gani mziki wa Bongo Flava ulivyokuwa na ulivyokuwa na matawi mengi sana hapa Tanzania. Sasa bana, wewe una comment yako baada ya kuwa tu Rayvanny ameingia kwenye tuzo za Grammy, lakini Diamond, lakini pia Harmonize, lakini pia Ali Kiba hawajaweza kuingia. Lakini pia S2kizzy bana, tumpe kongole zake baada ya kuwa tu ameingia kuwa producer ambaye ametayarisha ngoma kama Mama Tetema, moja kati ya ngoma ambayo tuliona Diamond Platnumz ndio alifanya ile original, lakini pia Diamond tukaona Maluma ameipenda na mwisho siku akaja kufanya remix, na remix ikaenda viral sana East Africa na duniani kote. Tumeona imeweza kumletea hela nyingi sana Rayvanny baada ya kuwa tu amefanya hiyo remix. Sasa bana, wewe comment hapo niambie ni kitu gani ambacho unaona kuwa Tanzania tunaweza kupata hizi tunzo ambazo S2kizzy anagombania, lakini pia Rayvanny anagombania kwa hii nyimbo ya Mama Tetema ambayo ni moja kati ya ngoma ambayo ni nzuri zaidi ambayo imeweza kutoka kwenye album ya Don Jazz kutoka Maluma. Maluma ni moja kati ya wasanii ambao amekuwa amemshika Rayvanny mkono kwa moja na mbili, na tumeshaona Rayvanny amevuka kiwango fulani cha muziki wa Bongo Flava. Sasa bana, comment hapo chini, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika hapo chini. Je, muziki wa Bongo Flava ni muziki bora East na West au ni maneno tu ya Makonde baada ya kuwa watu wameelewa akaamua tu kufunguka? Hebu comment hapo chini, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika. Wewe mfuatiliaji wa Bina TV na kuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.